Ehe, hawa ndo wananchi, hawa ndo Dar es Salaam Young African wamefanikiwa kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa idadi kubwa ya magoli. Wameweza kuivurumisha klabu ya CBE ya Ethiopia kwa jumla ya goli 7 kwa nunge, au ita 7 kwa 0, ita 7 bila, ita vyovyote vile utakavyopendeza. Wameweza kuchukua jumla ya shilingi milioni 30 kutoka kwenye pochi la mama, kutoka kwenye goli la mama. Leo ni furaha kubwa, hakika wananchi wameshangilia sana. Waethiopia wametebwereshwa tebwere tebwere. Ni furaha mitaa ya Twiga na Jangwani, ni furaha kwa wananchi kutoka katika dimba la New Amani hapa visiwani Zanzibar. Wananchi wanafanikiwa kusonga mbele kwenda kwenye group stage ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League kwa jumla ushindi wa goli 7 kwa nunge kutoka hapa visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amani, magoli ya wananchi yakiwekwa kimya katika mtanange huo wa aina yake ambayo wananchi walikuwa kwenye ubora mkubwa. Goli la kwanza la Yanga liliwekwa kimiani na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka na kufikisha idadi ya magoli 20 ambayo inampelekea kuwa miongoni mwa wafungaji bora wa muda wote wa CAF Champions League. Baada ya kipindi cha pili kurudi, Clement Mzize akiweka kamba ya pili kabla ya Master Key na Mudathir Yahya kuweka goli la tatu na la nne, Duke Abuya na kurudi tena kambani kwa mara ya mwisho Master Key na kufanya jumla ya ushindi wa magoli 6 bin 0. Wananchi wanakwenda group stage.